Eyo, karibu tena mtazamaji wa chaneli ya Bio Media, tuyaangazie yale ambayo yameweza kujiri mjini kunani hii leo. Official Rose D kama kawaida on the microphone kwa ajili ya kuhakikisha basi tunahabarika. Leo nimekuja na story ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz ameweza kujibu mashabiki na kusema kwamba mwanangu kashaoa, nini kinawauma? Asiyeamini shauri yake. Hapa tunamzungumzia Mama Dangote. Bado tuko na harusi ya bwana mkubwa Simba la Masimba Dangote pamoja na official Zuchu Keye Zuhura. Bana, hatimaye mama mzazi wa msanii nyota Diamond Platnumz Zuhura Kassim maarufu kama Mama Dangote ameibuka na kuweka wazi mtazamo wake kuhusu ndoa ya kijana wake na msanii wa WCB Bidada Zuchu, akisema kuwa hakuna cha kushangaza kwani watu walitaka aoe. Sasa ameshaoa tayari, nini tena? Kwa muda mrefu uvumi umekuwa ukienea mitandaoni kuhusu Diamond pamoja na bidada Zuchu. Mara wamedumu katika uhusiano wa kimapenzi, mara wameachana, mara wanaishi kama mume na mke, vitu havieleweki. Hali hiyo bana imewafanya mashabiki pamoja na wafuasi wa muziki wao kuzidi kuwa na hamu ya kufahamu ukweli wa mambo uko vipi, pengine watu walitaka kufahamu. Sasa amezungumza mama yake Dangote, I mean mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote, na alionekana kushangaa kwanza jinsi ambavyo watu wanaachana, yani watu wanashangaa kuhusu taarifa za ndoa za mtoto wake na kusema kwamba watu wameshazoea kumtaka Nasibu aoe. Alishazoea kuona watu wakitaka hivyo. Sasa kama ameoa, ni jambo gani lingine ambalo wanalitaka zaidi ya kumpongeza? Iko nukuu hapa ya Mama Dangote, anasema kabla ya hiyo taarifa ya ndoa yalisemwa mengi sana kuhusu Nasibu. Sasa watu walitaka nini zaidi? Nasibu ndio kashaoa hivyo? Maana naona watu wengi leo ni fulu kuchanganyikiwa, kila mmoja anasema la kwake. Amesema Mama Dangote kwa sauti ya kicheko, yani fulu kicheko unaambiwa. Sasa alipoulizwa kwa nini, naye alionekana kutoa pongezi kana kwamba amepata taarifa hiyo siku hiyo hiyo kama mashabiki wengine. Mama Dangote alisema haoni haja ya kuulizwa maswali mengi kwa sasa, kwani ana shughuli zake na amekuwa akiheshimu pia kauli ya mtoto wake. Mama huyo pia aliongeza kuwa kwa kuwa ni Diamond mwenyewe aliyeweka wazi taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, basi mashabiki waelekeze maoni yao kwake, kwani yeye ndiye mwenye uamuzi kuhusu maisha yake binafsi na si kila jambo linahitaji maelezo kutoka kwa mzazi. Jamani, mambo yako hivyo. Mama Dangote amezungumza, mama yake mzazi na bwana mkubwa Diamond Platnumz amezungumza mara tu baada ya waandishi wa habari kutaka kufahamu kutoka kwake yeye kama mama mzazi wa bwana mkubwa, hili jambo la ndoa limekaaje? Lakini Mama Dangote ni kama kitu kimoja na mwanaye bwana. Amesema maswali mengi kiukweli, kama vipi elekezwe tu kwa Nasibu ambaye ni Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba yeye ndiye mtu wa kwanza kabisa kutoa taarifa na kusambaza hilo jambo kwenye mitandao ya kijamii kupitia jukwaa lake la Instagram. So maswali mengi anaamini akienda kwa Diamond Platnumz atapata majibu. Unajua, ukisha kuwa mkubwa si kila jambo mzazi ataongea. Hayo ni maneno ya Mama Dangote, akitaka basi wale ambao wanajiuliza maswali waelekeze pengine kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya majibu zaidi. Lakini kwa upande wake yeye anachokijua ni kwamba mwanae ameoa na hana sababu ya kutokumpa pongezi. Lazima ampe pongezi. Congratulations kijana wangu kwa hatua ambayo umeipiga ya kuoa wewe na mkeo Zuhura. Ilikuwa ni SMS ya kwake Mama Dangote, anasema alhamdulillah, hongera mwanangu Nasibu kichwa na mwana na mkeo Zuhura. Ilikuwa inasomeka hivyo kwenye comment ambayo naye pia alicomment. Sasa mambo yamekaa vipi? Bado tuko kwenye kujiuliza maswali, ilikuwaje? Wakati huo mengi yameendelea kuzungumzwa kwamba ilikuwa ni ndoa kweli amefunga, lakini baada ya siku tatu tu akalambwa talaka bidada Zuchu. Sasa mambo yamekaa vipi? Ziko update nyingi sana mtazamaji ambazo unatakiwa kuzipata ili kujua hii ndoa imefikia wapi, ilikuwa ni ndoa ya aina gani, na unayapata wapi? Ni kupitia channel yetu ya Bio Media. So tunaendelea kukupa update mbalimbali ya kile ambacho kimeendelea katika hiyo ndoa ya bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na bidada Zuchu. Nini ambacho kiliendelea? Ni kweli aliolewa na kudumu kwenye ndoa siku 3 and then akalambwa talaka, kwa maana ya kwamba Diamond alitaka tu kumfurahisha akisema kwamba ameliliaga ndoa siku nyingi, so ni kama okay fine, kumridhisha.
Mambo ni mengi kiukweli mtazamaji, na tuendelee kukusogezea kadiri ambavyo tutakuwa tunayapata na kukupatia kwa wakati kupitia channel yetu ya Bio Media. Langu jina ni Official Rose D na hii ni Bio Media Channel. Cha kufanya ni kusubscribe, alafu itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Endelea kusalia nasi kwa more updates.